Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo amenipa kibali niyaseme maneno haya machache mbele yenu mtakaonisikiliza. Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari ule wa 17, 18, 19, 20, Biblia inakuwa inazungumza kwa kusema kwamba msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kuitangua bali kuitimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Maana yake ni kwamba neno hili limekuwa ni neno ambalo limewavuta watu wengi, hata wameingia kwa maana kwamba sisi tunatakiwa kuishi katika agano la kale. Tunatakiwa kuishi kwenye Torati sawasawa na Torati na tuishi sawasawa na Torati, kwa sababu neno hili linasema haitaondoka hata yodi moja hata yote yatimie. Maana anasema hata yote yafanye nini? Yatimie. Yapi? Maana yake baada ya kutimia mambo hayo anayosema Yesu, Torati inaweza kuondoka. Na ndio maana amesema nilikuja kuitimiliza. Kwa maana Torati nzima ilikuwa inazungumza kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haina maana kwamba tuendelee kwamba tuishi kwenye Torati wakati hali tumeingia katika agano jipya, na Torati ilikuwa inalitunza agano la kale. Na ndio maana sheria zile zilikuwa zinawatunza watu wa agano la kale ili waendelee kuishi katika utakatifu. Kwa sasa Biblia katika agano hili jipya inasema, Yesu anaposema maneno haya kwamba sikuja kutangua bali kuitimiliza, maana yake yote yaliyotabiriwa kwa ajili yake yapate kutimia. Ndiyo kusudi kuu la kusema nimekuja kuitimiliza wala sio kuitangua. Kwa maana yake ni kwamba anaitimiliza kivipi? Maana yake inatimia kupitia yeye, maana Torati yote ilikuwa inatabiri kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya Yesu Torati nzima, manabii wote na hata Torati ilikuwa inasema kwa ajili ya Yesu. Maneno haya nadhani tuone kwamba kabla Yesu hajaja duniani, Mungu aliwapa Waisraeli Torati ili iwaongoze. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 21. Mungu aliwapa kabla Yesu hajaja duniani, Mungu aliwapa Waisraeli Torati ili iwaongoze. Iwaongoze kwenda wapi? Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 21 utaona sheria au Torati waliopewa wana wa Israeli. Lakini iliwaongoza hii Torati kwenda wapi? Soma kitabu cha Galatia sura ya 3 mstari wa 23 hadi 25. Wagalatia sura ya 3, Galatia sura ya 3, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 23 mpaka mstari ule wa 25 unasema kwamba lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, sheria ambayo ndio Torati. Tunaposema tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, maana yake tulikuwa chini ya Torati. Tumefungwa mpaka ije ile imani. Kwa tulikuwa tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Mstari wa 24 anasema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Mstari wa 24 anasema Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Ili tuhesabiwe haki kwa imani na sio kwa Torati tena. Badala yake tuhesabiwe haki kwa imani, kwa sababu Torati ilituongoza kutuleta kwa nani? Kwa Kristo. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kiongozi ni ipi? Iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa maana ametangulia kwa kusema Torati ilikuwa kiongozi. Kwa anasema baada ya imani hatupo tena chini ya nini? Ya kiongozi ambayo ni nini? Ni Torati. Maana mwanzo amesema Torati ilikuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Ilikuwa inawaongoza Israeli kuwaelekeza kukaribia kufika kwa Kristo. Sasa kama Torati ilikuwa kiongozi kuwaleta kwa Kristo, ndipo Biblia inatufundisha tena, inasema kwamba maana yake kama imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi ambao ni Torati. Kwa hiyo kama Torati ilikuwa imetuleta, ilikuwa inawaongoza Waisraeli kuwaleta kwa Kristo. Ilikuwa inawaongoza Waisraeli kuwaleta kwa nani? Kwa Kristo. Sasa wameshafikishwa kwa Kristo.
Kristo amekuja, na ndio maana amesema haitaondoka hata yodi moja, hata yote yatimie. Maanake yale ambayo kiongozi ambayo ni Torati inawaleta mpaka iwafikishe. Itakapowafikisha kwa Kristo, hapa Torati ndio inaweza ikaondolewa ili waendelee na Kristo. Naweza nikaweka mfano mdogo. Mtu akakwambia, bwana, mimi naomba, unauliza njia, nataka kwenda kwa fulani, lakini sijui njia, naomba unipeleke 5,000 hii hapa. Unampeleka, unamfikisha pale. Ukishamfikisha, maanake wewe si utaondoka ili yeye aendelee na aliyoendea. Kwa ndivyo ilivyo hata kwenye Torati, kwamba Kristo, hii Torati ilikuwa inatuleta kwa Kristo. Tumekwisha kufika kwa Kristo, imetufikisha, tuna haja nayo tena? Unakuwa na haja na aliyekupeleka kuliko unataka kuuliza, ameshakufikisha. Hauna haja naye tena. Kwa nini? Kwa sababu umefika ambapo ulikuwa unatarajia. Kwa Biblia katika Galatia sura ya 3 mstari wa 23 na hadi 25 inatueleza kabisa. Naweza kurudia, nasema, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kama Torati ilikuwa inawaongoza wanadamu wa Israeli kuwaleta kwa Kristo, ilikuwa inawaongoza, ilikuwa ni sheria iliyowaongoza kuwaleta kwa Kristo, manake hatuwezi kuendelea kukaa kwenye Torati kwa sababu alikuja kuitimiliza. Lakini unaweza kuangalia kitabu cha Ibrania sura ya kiujumla Agano la Kale, ambalo nisome kwanza hapa. Kiujumla Agano la Kale na manabii yaliyoandikwa yote yalikuwa ni kimvuli cha mambo yajayo. Yote yaliyoandikwa katika Torati na manabii yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Sasa kama yalikuwa kivuli cha mambo yajayo, angalia kitabu cha Ibrania sura ya 5 sura ya 8 mstari wa 5, Kolosai sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 17, Ibrania sura ya 10 mstari wa 1. Mfano wa mambo hayo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo unapoona kwamba yalikuwa ni unabii kwa ajili yote yalifanyika kwa sababu ilikuwa ni kimvuli tu cha mambo yajayo. Yapi? Yale ambayo Kristo atakuja kuyatenda. Kwa hiyo katika maandiko hayo, kwa nini alisema hata yote yatimie? Nadhani hapa ndipo tungeangalia kwa nini alisema hata yote yatimie. Ni yapi hayo aliyosema hata yote yatimie? Yale yote, moja, yale yote yaliyoandikwa kwenye Torati, Luka 24 mstari wa 44. Luka 24 mstari wa 44, anasemaje? Luka 24 na mstari ule wa 44. Luka 24 na mstari ule wa 44 anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Hili neno analizungumza baada ya Yesu kufufuka. Sasa ameshafufuka, ndipo anawashuhudia wanafunzi zile siku 40 alizokaa na wanafunzi baada ya kufufuliwa. Anawaambia maneno hayo, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Haya aliwaambia wapi? Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka kuendelea, 18, 19 mpaka 20, ndiyo maneno aliyowaambia maneno hayo kwamba mpaka yote yatimie. Sasa wakati baada ya kufufuka, Luka sura hii ya 24 mstari wa 44, ndipo anakuja kuyazungumza maneno hayo kwamba haya ndiyo niliyowaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi kabla sijafa. Niliwaambia maneno haya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii. Hapa amekwisha kufufuka. Kwa anasema yote yatimie. Yapi? Yale aliyoandikiwa yeye yatakapotimia, Torati haitakuwa na nguvu tena. Kwa maana hatuwezi kuendelea kuishi tena chini ya Torati wakati tayari yamekwisha kutimia, tumepewa agano jipya. Nini maana ya agano? Agano ni mapatano au makubaliano. Sasa Mungu aliweka makubaliano na Israeli, yakafika wakati yakafika mwisho kwa sababu walilivunja lile agano. Mungu akaweka agano sasa jipya na mataifa yote.
Hili agano ndilo tulilonalo, tunaliita agano jipya. Hatuwezi kuendelea kuishi tena chini ya agano la kale wakati tupo katika agano jipya. Lakini katika kitabu hicho tumesoma yaliyotabiriwa na manabii kuwa Masihi atakufa baada ya kuteswa. Yaliyotabiriwa na manabii kwamba Masihi atakufa baada ya kuteswa, hayo ndiyo anasema mpaka yatimie. Yaliandikwa na Torati, yalitabiriwa na manabii. Matendo sura ya 3 na mstari ule wa 18 unasemaje? Matendo sura ya 3 mstari wa 18 anasema, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Kwa hiyo yaliandikwa kwamba ameyatimizwa nini? Hivyo. Petro anazungumza mambo haya kwamba ameyatimizwa hivyo. Yale yote yaliyoandikwa na mambo yote yaliyohubiriwa na Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote na kwa Wakristo wake, ya kwamba atateswa, ameyatimizwa hivyo. Tayari anathibitisha kwamba ameyatimiza hivyo, kwa maana yale yote yaliyoandikwa, kwa maana kwamba ni kweli kwamba Torati ilikuwa imeandikwa kwa ajili, ilikuwa ni kwa ajili inawaleta kwa Kristo. Sasa anasema ameyatimiza hivyo. Lakini pia kuna vitabu vingi ambavyo tunaweza tukaendelea kusoma ili tuweze kuendelea na jambo hili. Kuna Luka sura ya 24 nadhani tumesoma, ukianza mstari wa 25 hadi 27 utaelewa. Matendo sura ya 3 mstari wa 18 tumesoma, soma na 20 mstari wa 21 hadi 24 ili uendelee kuelewa zaidi. Lakini mambo haya tunaona Yesu alipofufuka anathibitisha kwamba haya ndio nilio maneno yangu niliyowaambia, ya kwamba mpaka yatimizwe yote niliyoandikiwa na manabii na Musa na Torati, mpaka yatimizwe, haya ndiyo maneno yangu. Baada ya yeye kufufuka. Kwa hiyo ameshafufuka, maana yake Torati tayari haina nguvu tena. Tunatakiwa kuishi kwenye agano jipya. Mungu hatamhukumu mwanadamu kwa Torati, atamhukumu kwa neno la agano jipya. Kwa sababu Mungu hajaagana na watu kwa njia nyingi. Aliagana mara ya kwanza, agano hilo likafa, akaagana agano la pili likafa, lakini hili agano letu tena, hivyo agano jipya. Kwa sasa tunahitaji kusimama kwenye agano letu bila kuhama kwenda katika agano la kale. Kwa hiyo kuwa kwenye neno hili haina maana kwamba tuendelee kukaa katika agano la kale.